But we're also receiving reports that IEBC CEO Ezra Chiloba is currently at the Pangani Police Station in connection to those investigations. We'll be bringing you live coverage when he is ready to speak to the media. Now, Kilifi Women Representative Aisha Jumwa is asking the NASA principals to maintain their unity until the August general election. Jumwa says that Kenyans will judge harshly any of the leaders who breaks ranks with NASA to pursue personal political interests. She was addressing wananchi in Malindi town.
Tuko ndani ya NASA, tunatambua juhudi zao wana NASA, na mimi nataka kusema hivi, nyinyi principals wa NASA, nyinyi vinara wanne wa NASA, Raila, Kalonzo, Wetangula na Mudavadi, tunataka kuambia hivi, yule yoyote ambaye atatusaliti, atatusaliti kwa sababu zake na tamaa zake, basi nawaambia Wakenya, tunamsubiri hapa nje. Tunawasihi muwe pamoja na yale yanayozungumzwa katika maredio na magazeti, iwe ni habari tu, lakini kusitokee ukweli, kwa sababu huo ni usaliti wa hali ya juu ambao Wakenya wanawategemea, na wewe upeleke tumbo lako na tamaa zako kusaliti Wakenya. Kwa hivyo mshike pamoja na sisi tuko nyuma yenu.